Kwanza mimi mwenyewe nimewahi kuexperience hicho kitu.
Okay.
Yani kukutana na yale masekeseke ya kwenye mahusiano ni kitu ambacho nimewahi kuexperience, na sisemi kwamba hakijanichukua, yani kilinichukua kabisa mpaka najiona kwamba da, sasa hivi ujue sio mimi. Yani huyu sio mimi. Na kitu ambacho kilinisaidia mimi, nishawahi kumuomba radhi mtu ambaye yeye ndo alinikosea, kwa sababu alikuwa anataka kuniacha katika namna ambayo mimi sijajiandaa na ule mchongo. Grayson anacheka.
Unaombaje radhi?
Yani kwa sababu gani? Yani yeye kanikosea. Na mimi naona kaini na feel kabisa kwamba da, huyu ni mpenzi wangu, sasa kwa nini kaleta hii mieyusho? Kwa unapojaribu kuongea naye, yeye badala ya tutatue lile tatizo, anakuja tena na suluhisho gumu zaidi. Kama vipi tuachane? Sasa kwa nini tena tuachane? Kwa mimi, kwa sababu kiukweli sikuwa nimejiandaa kuachana naye kwa wakati ule, nilichagua kumuonesha yeye hakuna alipokosea.